Kwa nini unanikimbia? Nanuka, nanukia, nawasha. Kwa nini unakimbia? Umeiona sura? Mimi naitwa Mburi Kiburi Jeuri Fezuri, akili zangu zimechanganyikana na ubongo. Si tushakunywa sana maji, vichwa hivi mwanangu vinanuka upepo tu. Kwa hiyo mwanangu wewe unajua kosa lako. Unajua kosa lako? Kwa nini unakimbia? Wewe ndio anakutaja paka tena. Wewe nani? Sema toa kodi. Wewe nani? Kwa pamu eh? Pamu iko wapi? Sasa leo kawaambie nao fole na wenzio. Leo nimekutana na Mburi Kiburi Jeuri Fezuri, hatuna kuchekesha, hatuna kupoteza muda. 32 yote sisi tunachinja tu. Wanatujazia nzi kwenye mpaka letu la unga. Si ndio sasa? Yuko wapi huyo paka tena? Kani kwao. Baridi bado poa. Wewe unamjua Vai? Unamjua Vai? Hatua mwisho unamfanyia tukio gani? Ukumbuke. Tulia, acha kujamba jamba vitani. Vipi mtoto mdogo, mbona kama shughuli? Mbona nikimbia?
Hamna.
Nanuka?
Niko na topi.
Nanukia? Mbona nione unachimba?
Niko na topi.
Wewe mtoto foleni. Unaiona sura? Unajua? Sheje kubeba fungu kwenu? Nini shida? Mbona unabaruza bila kubaruza? Nyoka kama rura kabla sijakusomea pepa zako. Kwa makosa uliyofanya kwa Mungu. Unajua. Sikiliza nikwambie. Oa, mimi ni chap tatu, mimi na roho mbaya kuliko hata hizo chap tatu zenyewe waga zinatoka bahati mbaya. Sikiliza, wewe umempinda system, umemkorogea, umemkimbisha geto, mwisho wa siku umempokoa vichenji, umechukua tambo, alafu unachukulia ile kindezindezi tu mwanangu. Mimi kumbe nikiwa jela huko nyie mnajiachia huko uswahilini, mnalumbua fresh, mnakanda, mnaponda mababa wangu. Ina mashangingi wenzio. Mburi Kiburi Jeuri Fezuri karibu mimi. Is back in town. Nani? Nani? Sema kwa hizo. Fatuma nani? Nani?
Mburi Kiburi Kiburi.
Chafu tatu is back in town.
Ndio.
Nani?
Mburi Kiburi Kiburi chafu tatu.
Tuka. Takuua Fatuma wewe. Mandazi ya Bibi Aisha langu hayajakangwa na mafuta alafu bado pambe pia anachemka. Unakuja mtani kwangu mnatamba tamba kindezi. Oa, nitawakinda nitawaponda mwaka huu. Is back in town.
Oh, mwanangu vipi mbona sikuelewi mwanangu, nakuja ile mitingo mikali kama hivyo afu mimi nakuwa nashinda kukuelewa ujue.
Oh, unajua sielewi hapa kwenye kichwa changu kishavuruga kisha data, yani sielewi unajua. Yaani mimi naona kama movie unamsijua mshikaji wangu. Wewe yani panya mimi sielewi ninavyokuambia. Na naona kama naota ujue. Wewe hapa Dogo Pengo unamuona msela.
Sasa mwanangu unajua unaponiambia hapo unajua nakuwa unanichanganya hata mimi mwenyewe. Sasa unavyosema ile mwanangu ni kama vile movie. Mara Dogo Pengo namuona Dogo Pengo mimi namjua ndege dunduni langu liko huko sasa hivi linafokoa. Sasa unaelekeza vipi kama hivyo mara tu namuona Dogo Pengo. Nyosha maelezo bwana mimi nikuelewe.
Unapajua kule chini maskani Ulumendanji?
Si ndio?
Mwanangu Pengo kanifuata. Akasema kama vipi twende tukapoe tule vitu vyetu. Alafu tunajua kule kwenye hakuna hata mtu anayepajua. Baridi tumekaa tumepoa mwanangu. Mara po. Askari hao. Hii kama utani mwanangu, mimi nikaruka dirishani. Nikakimbia nikala buyu. Kwa mbali hivi nageuka nimwangalie mwanangu Pengo. Wewe anamuona Pengo mwanangu amemweka mtu kati askari. Angusha chini piga pingu. Mateke sana wanamkinda mwanangu. Live nashuhudia hivi na macho yangu Pengo anamuingiza kwenye ndinga askari wangu. Wewe imeniuma kinoma yani. Imeniuma kinoma noma, naangalia hivi simuoni mwanangu nyuma. Wewe yani paka ninavyozungumza hivi.
Pengo kama hayupo ngome mimi sidhani. Pengo kakamatwa. Mwanangu Pengo kakamatwa. Nini sasa kuna nini kisela?
Ngoja kwanza mjomba kwacha. Je, mjomba kwacha unatadisi sabuni wazi hizo unazoleta wewe. Wadogo Pengo mimi namjua, unajua hawezi kuisha kiboya boya kama unavyofikiria, mara sijui leo amemvisha bangili. Oa wewe. Oa yule yenyewe macho macho dogo Pengo, sasa unajua unavyonielekezea mimi nakuwa nashinda kukuelewa dogo Pengo mwanangu, ile eti leo ndo nakuja namshika kiboya. Oa dogo Pengo ndege tunduni mjomba wangu unapokuelekeza sasa hizo mwanangu si story kabisa hizo.
Wapanya. Mimi mwenyewe mwanangu nafika tu aona kama tamthilia, yani kama tunaigiziana hivi, lakini nikituliza ndonga yangu kwa lile tukio nilivyoliona. Oa mwanangu ile kweli ile mwanangu. Oa hizi sio system za bangi mwanangu, mimi sio kana nakurusha unajua. Oa mimi naongea lile ujue, mimi sikurushi askari wangu. Pengo kakamatwa nielewe basi ujue. Oa hata kama mimi nazungumza mdomo lakini angalau hata sura inazungumza ujue. Mimi sielewi ninavyokuambia mwanangu Pengo mpaka sasa hivi sijui uko wapi. Yaani hapa kwenyewe ninavyokuambia hata kesho inaweza isifike ukigonga tu muhuri mwanangu uko ngome kule. Na kule anachomokaje?
Da. Mwanangu sasa mimi nishaanza kukupata. Unaona kabisa hii mwanangu huyo umeongea kweli lili unajua.
Oya, hapo kwenyewe hapo kwambia hichi kitaa ishakuwa noma. Yaani tunasakwa kinoma noma mwanangu. Hata rupia yenyewe isakwe kama hivi. Maaskari wameachiwa kibao. Sio kama unavyofikiria anakuja mmoja wale askari vidole. Mwanangu umekuja rondo lile kwa lile rondo niliona. Oa balia tuko hatiani. Ndio maana nakwambia tuwe makini sasa hivi hata tunavyotembea tembea ile tunasangalia sangalia kama oa sasa hivi mwendo wa kujificha ujue.
Sema baridi mwanangu, sema mwaelewe mwanangu kutetea ng'ombe kama hivyo baridi poa. Hata mwanangu mimi nakuelekeza mwanangu, sema mwa kuweka shari. Oa kama shari na iwe shari poa tu. Apenya mwanangu ni mimi nyungu popote ninapokutana naye. Oa gula shingo gula roho mimi namtolea zima mwanangu hivi hivi namkata panga. Sasa mama maisha yao tuishi poa tu mwanangu. Sasa nikiponga namkamata vipi kicha wangu kama hiyo? Hata mwanangu hii poa ni mwanangu.
Tuliza ndonga mwanangu, tuliza ndonga. La sivyo mwanangu unaweza ukapotea hata nayo chapu kuliko hata Pengo. Unaongea unachukulia simple tu kwamba askari tu macho macho utaona. Hivi tunachotaka kujificha askari wangu tunatafutwa.
Kanipa pofu mwana mwezie soni mwingine namwona yeye kila niumwapo mara
Sema fresh mwanangu, mimi nimekuelewa mwanangu. Sema mwako wa hivyo. Poa mwanangu, kwanza niingie hivi mtani maana italisha kwa ngondo kaka maskani mwanangu.
Baridi mwanangu, mimi mwenyewe hapa kwenye sielewi mwanangu. Unaona kama yani kama nawindwa tu yani nataka nile misumari yangu miwili nicheze. Sema nini, angalia huko kwenyewe unapokwenda mwanangu, macho lada. Oa.
Baridi poa hapo wenyewe mwanangu.
Baridi kama vitani mwanangu, tembea kama vitani mimi. Usijiachie hivi tunasakwa anapokuambia.
nainda na mina dadani siwadisi kapaga mazee.
Macho macho huko. Shauri lako. Mimi nimekupa kodi tu hizo kuwa zingatia diga.
Fikira zangu zipo kwake, moyo wangu mari yake, nipo kwa huba nzito, niacheni ninenepe, yeye wangu mimi wake, kuku banda lake, ama ndege kiota chake, nsipomuona nabaki nalia oh, ah, eh, oh, oh, ah. Mwezenu nalia oh, ah, eh, oh, oh, ah. Nabaki nalia oh, ah.
Tulia hapo.
Nini sasa nini sasa?
Tula.
Wewe vipi? Mbona kama hivyo sasa na mapanga? Wewe vipi? Wewe nani? Nani sasa?
Sasa nini babu, mbona kama oa nini tulie nini?
Tulia, usemi chochote.
Tulie nini unapanga mwanangu? Sio kweli wewe.
Tulia, usemi chochote hapa.
Oa wewe nini sasa? Mimi unanijua wewe. Tunajuana baria.
Nisikilize. Wewe unataka kunijua mimi? Unataka kunilada mimi?
Wewe nani kwanza? Wewe nani sasa maskani unanikimbia? Wewe nani mbona kama hivyo? Unaimba au?
Wewe unataka kunijua mimi? Oh mwanangu wewe asikia. Oh wewe mtumwa. Wewe unajua mimi? Mimi nawe tunajuana.
Nikujua wewe nani? Wewe si pakatozi.
Wewe.
Sikiliza ofisa. Hapa tunamalizana kisela salama freshi baridi barafu, hamna kumwimbia taarabu bibi harusi ile kila kitu baridi nginja nginja freshi. Nipe tambo la mdogo wangu.
Oh sikia mwanangu utakuwa umelong namba ujue na mapanga mapanga. Oh wewe.
Nipe tambo la mdogo wangu.
Oh mimi kama sijachukua wewe na wewe sikujui mwanangu wewe vipi baridi? Wewe unakuja maskani hapo unanitishia mapanga nini wasikia? Wewe mimi hayo mapanga ni oh tushakatana sana na mapanga. Kwa hiyo usinitishie panga. Wewe unanijua mimi najuana na wewe. Unanijua kwanza? Oh mimi sio panya tozi hapo unajua unafahamisha watu unakuja kunifahamisha nini na mimi maskani sio kweli baria. Sikia usinitishe ujue.
So kutisha tu tula.
Nini sasa nini?
Tula ofisa.
Baridi mimi natua nini sasa nini sasa?
Tula, nuna. Sio kutisha. Wewe unataka kunijua mimi?
Mimi naitwa Mburi Kiburi Jeuri Fezuri, sina akili nzuri, akili zetu zimechanganyikana na ubongo, sura ya kazi no mapozi, tukipaka poda poda inatiririka. Oa, mimi nina roho chafu kuliko hata hizo chafu tatu zenyewe.
Baria sikia.
Nisikie, wewe umetaka kunijua mimi? Umetaka nijitambulishe kwa mume wangu? Unataka kunioa? Mwari nimejileta na panga la kukatia kuni tukapike mume wangu. Mimi naitwa chafu tatu, roho ya jela, roho iliyokaa jela, nimelima. Angalia guu hili. Ili guu limelima sana jela. Hata mwanangu, mwisho wa siku mimi natoka jela, nafika mtaani kwangu nakutana na kesi kama za kwenu watoto wadogo mwanangu. Mimi nimetoka tu miaka 3 mwanangu, nimeshakuwa matembo mwanangu, mnateka hadi wadogo zangu. Sasa wewe mdogo wangu, mimi mdogo wangu kawafanyia nini? Kosa gani mwanangu?
Unachanganya mwanangu. Mimi mdogo wako simjui mwanangu. Mbona kama hivyo wewe? Wewe unajua utakuwa umekosea ujue.
Wewe ni sio Pakatozi mwanangu, unanifananisha.
Wewe nani? Mbona kama fulani kinyonda nyonda?
Eh?
Wewe nani?
Oa mimi naitwa Kwacha fedha ya Zambia baria. Nini sasa? Nini? Wewe unanifananisha afu unakuja kuchukulia poa hapo unanitishia mapanga.
Sikiliza pacha, we kwacha, shikwambi, si toilet ya pepa, bado poa tu.
Nini?
Sikiliza, mimi Pakatochi namtafuta kama rupia, namtafuta kama maji ya kulenga mwanangu. Wewe Pakatozi.
Wewe Pakatozi ndo nani mwanangu?
Ongea basi, Pakatozi kwa.
Wewe unanichanganya. Wewe mimi Pakatozi simjui mwanangu. Wewe hata kama karibu familia yako mimi sielewi. Ule Pakatozi mwenyewe namulinda na namsaka vile vile. Kashaniletea masogange kibao, kashanisababisha matatizo kibao. Mimi mwenyewe namtafuta pia.
Unanijua mimi?
Mimi sikujui, naona nijua mimi pia.
Mbona mpatala?
Wewe mimi na yeye nani anaimba sasa?
We nani kwanza?
Wewe mimi nimeshakwambia mimi pesa Zambia naitwa Kwacha baria.
We mgeni hapa mtaani.
Wewe ndo mgeni pia kwa sababu umenitimbia maskani.
Hebu tulia basi. Wasikiliza, nimekutana na wewe pole na mwenzenu huko, nimemkanda kanda, nimembonya bonya mbavu, kaniambia mpo huko mabonde kufa.
Baridi.
Hapo mwisho wa siku naibuka wala buna kata wewe Pakatozi. Wewe Pakatozi wewe.
Wewe mimi sio Pakatozi baria sasa.
Hivyo unanichukuliaje mimi?
Mbona kama hivyo?
Unachukua mimi pipi ya kunyonywa. Unataka nikunyonye? We mzuri tu.
Wewe hakuna kama. Ah, wewe usishike basi nini sasa?
Oa, wewe.
Nini nini?
Una.
Nini ilopanga nini sasa?
Sikiliza. Solola kwanza.
Wewe nini sasa mbona kitambaa changu?
Tula.
Oa.
Tula. Tula.
Wewe mwanangu je, ni familia hapo sasa nini mwanangu? Mbona nataka unitole mpaka mimi?
Ah, una familia na mimi. Ile kiune kisela bado poa, we mwenyewe mweupe tu. Tula.
Ah, mimi na sigara tu hapa baria. Nini sasa?
Leta hiyo hiyo. Tunakula hadi fegi sisi tumeshanuna. Solola basi ofisa sio paka tuanze kuteketeza kama tunapatoka.
Sasa mwanangu ndo nini mwanangu unakuja kuni baria nini mimi sikujui sasa nini?
Ofisa. Unijue nini?
Baridi basi sogea basi. Subiri sana kutolea, subiri nisimame sasa.
Poa mimi sio.
Oa, baridi basi poa. Mimi sina kitu mwanangu, mwenyewe si msela tu hapa nimepoa niga.
Tula. Una usela wote mweupe tu wewe.
Au sio?
We polena nini?
Ah, wewe mwanangu hapo simu mwanangu jue.
Ongee kitu.
Hii, oa da. Hii simu yangu mwanangu mbona mimi sina baya na wewe baria.
Tula, uongee kitu kwa masela. Uongee kitu.
Au sio?
Chumba tu.
Da.
Chumba. Toa loki.
Oa sio mwanangu da.
Toa loki. Takukata shingo. Toa loki.
Wewe mwanangu je simu yako?
Oh. Mimi sichekeshi mwanangu.
Baridi mwanangu, mimi natoa kinyonge baria.
Ngapi loki ngapi?
Oa 3,000 baria, 3,000 basi.
Baridi, mwambie Pakatozi. Buri kiburi kashaingia mjini hapa.
Pole mashallah, toto sinyorita kifua cha tabasamu, mi wake kanitosha, moyoni mwangu jina lake
Oa. Kuna nyandu nyandu mwenzio kanikimbia, nimemwambia nisomee maelekezo mnapatikana wapi? Kanielekeza huko kibondeni kichemchemi. Hapa sikiliza, mimi leo silali nakufa na yeye. Mwambie na wewe pole na mwenzio.
Oa mimi sijui
Kiburi
limejaa,
hapa.
kiburi.
nimempa hati ya moyo
Mshamba.
Oa sema sio, oa sio.
atawale vile atakavyo, sami kwake poyoyo, jina langu tulizo, gonjwa langu la moyo amejitulia tatizo, wengine mimchoyo ila kwetu mambo chombezo, yamenogea, yamenogea, mimi yamenogea, uwe mapenzi yamenogea, yamenogea, mimi yamenogea.
Oa sema sio kweli baria. Oa sema nini? Oa mwenyewe macho macho mwanangu, mimi nimekukalili.
Mama. Mzima. Huku kwa nita.
Mbona naingia hivi chini maskani?
Mimi singependa leo uende maskani.
Hapo mwanamke wa mambo ya ajabu sana. Uje sio mara ya kwanza bwana unapenda nisiende maskani. Yaani sasa nisiende maskani kivipi sasa?
Wewe huwezi kuelewa. Mimi na maana yangu kwamba usiende maskani leo. Kuna vitu havijakaa sawa.
Kwa hiyo unapenda mimi nikae ndani, kwa hiyo mimi nimekuwa mwali eh.
Hamna, wewe usiende tu. Mimi naelewa, ndio maana nakwambia hivyo usiende maskani leo. Ungekaa tu nyumbani, kama hizo bangi zako ungezivutia tu nyumbani.
Unajua mimi mpaka nakuulizia hivyo, ujue mimi sio chizi, ujue mimi mtu mzima. Hii sio mara ya kwanza wewe unaniambia hivyo. Ile siku ilikuwa hivyo hivyo, si usikae maskani sio na nini. Kwa hiyo mambo mimi nishinda kwenda kupiga stori na masela zangu, eti kisa na kusikiliza wewe. Unajua mimi unanichanganya wewe.
Mimi na maana yangu kwambia usiende maskani. Ungekaa tu nyumbani, kama hizo bangi zako ungevutia tu nyumbani. Alafu si unajua hujawahi kula chakula changu.
Leo nilikuwa nataka nikupikie uonje ladha ya chakula changu.
Unahisi kabisa kwamba mimi nikikaa mtaani kama naweza nikaa na furaha kama nikikaa maskani na wanangu? Una uhakika?
Na wenye wivu mjinyonge, nache na mai wangu, wezi nyang'anya tonge mbele ya macho yangu, niko razi nkupoteze unyonge dhambi kwangu, kwa bebe wangu sicheze, yache furaha yangu.
Yeah.
Mina wangu tunaendana, hakika mina tumeshibana, wapambe mutasubiri sana na bado yendo pacha wangu tunafanana, Mungu kapanga mnabana, vichwa vitawauma sana na bado fikira zangu zipo kwake, moyo wangu Maria nipo kwa huba zito, niacheni ninenepe, yeye wangu mimi wake, kuku banda lake ama ndege kiota chake, nsipomuona nabaki nalia oh, ah, eh, oh, oh, ah. Mwezenu nalia oh, ah, eh, oh, oh, ah. Weka nikidi
Yes mkuu. Kama ulivyoniagiza juu ya kumfuatilia Panyatozi. Ndiyo mkuu. Nimejaribu kumfuatilia, lakini kipindi namfuatilia na kugundua sehemu gani anapokaa, kuna jambo lingine kubwa ambalo nimeligundua mkuu. Ni jambo la kusikitisha sana. Wakati nipo kwenye upelelezi wangu, kuna kitu nimekigundua mkuu. Kipindi namfuatilia Panyatozi, ndio nimekuja kugundua yuko na Afande Hemi. Lakini kuna jambo la kusikitisha mkuu. Afande Hemi ana mahusiano na huyo Panyatozi, yaani nikimaanisha ni mhalifu. Ana mahusiano ya kimapenzi na mhalifu. Ndiyo mkuu. Na ndio maana kazi zetu zimekuwa ni ngumu sana. Na hii ndio inakuja kusababisha kwamba Hemi anashindwa kufanya kazi yake vizuri, kumbe ameingia kwenye mahusiano na mhalifu. Ndiyo mkuu. Bado naendelea kuwafuatilia. Nawafuatilia mkuu. Nitahakikisha kwamba taarifa zote nakufikishia kwa wakati. Bado naendelea kumpeleleza pia na Afande Hemi, kwa sababu ndo nimegundua leo kwamba ni wapenzi. Ndio afande. Basi sawa, naendelea kuwapeleleza. Sawa afande. Sawa, ni wajibu wangu. Sawa mkuu.
ana kasura ka upole, mashallah, toto sinyorita kifua cha tajamasa mi wake.
Hivi Tozi, mimi unanichukuliaje? Maana hii ni wiki ya pili toka nikwambie mimi mjamzito. Huna muda na mimi, kwako sikuoni, nikikupigia simu hupokei, shule umeniachisha, wazazi wangu mimi wote wamenikasirikia. Alafu nikiwaza kuhusu wewe, wewe huna muda na mimi kabisa.
Uje mtoto mwanangu ana masiala sana. Kwa mwanangu labda alivyo ujauzito mwanangu unaongea Mungu mtani kama hivyo. Kwa nataka watu wasikie mwanangu mradi mimi nipeleke polisi au vipi?
Asa mimi mtaa mimi unanihusu nini? Yaani mimi nakwambia kitu cha muhimu unaniambia mtaa. Mimi mtaa unanihusu nini? Mimi sijui chochote kuhusu mtaa. Nakwambia habari za mimba.
Hi. Uje mwanangu mtoto uje na masiala sana. Kwa mwanangu leo nataka mwanangu ili mradi watu wasikie mwanangu kama hivyo mimi nije nishike mkuku mkuku mwanangu mimi nipeleke jela au vipi? Wewe unaona kabisa.
Watu hawanihusu.
Hasa uone kabisa mwanangu hilo swala kama sio swala zuri hilo.
Nataka mwanangu kabisa unakaa wewe mwanangu si ujauzito. Kwa mwanangu nataka ile watu mwanangu anikamate, watu wasikie mwanangu apeleke taarifa polisi mimi kukamatwa. Wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba mtaani hapa mwanangu mimi nishaharibu mara kibao. Na jina langu kwa utoa mwanangu lipo kama stika limebandikwa ukutani. Mara ngapi mwana anafuatilia polisi mwanangu unakaa unaongea habari za kijinga mtaani kama hapa. Ndio mtoto mwanangu na masiara sana. Hata sikia mwanangu. Yaani kama inawezekana hiyo ujauzito wenyewe bora utoe kama vipi.
Unasemaje? Nitoe? Hapana, mimba siwezi nikatoa. Mimba sitoi. Nadhani tumeelewana.
Shi. Ah, kwa mwanangu nataka ile mwanangu mchiziboti ile panyatozi mwanangu mimi niishi au vipi?
Mio inihusu, ila mimba sitoi. Kitu kidogo tu, mimba sitoi.
Kwa nitakuwa nisikilize mkono nisi nimeweka ujauzito.
Mimi nishakwambia mimba siwezi nikaitoa. Na kitu chengine, kama wewe umemwaga mboga, mimi namwaga ugali. Sijui unaelewa? Nikirudi hivi, nitakachokifanya tunaenda kuchukua mapolisi, tunakuja kwako. Umeelewa?
Jamani, mguba mgube mguu wake mganga, mguba mgube mguu wake mganga, na mguba mgube mguu wake mganga, mguba mgube mguu wake mganga, na mguba mgube mguu wake mganga, mguba mgube mguu wake mganga. We mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa nataka dawa mapenzi, kwa maana ule mchumba kidaa amone kidaa na nichanganya kishenzi. O mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa nataka dawa mapenzi, kwa maana ule mchumba kidaa amone kidaa na nichanganya kishenzi. Weso kama unipendi unanipenda najua, shapanga maproje kuleta barua. Weso kama unipendi unanipenda najua, shapanga maproje kuleta barua. Aya. Ujamani mguba mgube mguu wake mganga, mguba mgube mguu wake mganga, na mguba mgube mguu wake mganga, mguba mgube mguu wake mganga, na mguba mgube mguu wake mganga, mguba mgube.
Hivi wewe umekuja kuwaje wewe? Umekuja kuwa na moyo mdhaifu kiasi gani?
Kwa nini?
Hivi umekuja kuwa na moyo mdhaifu kiasi gani wewe? Hivi umesahau kabisa kile kiapo ambacho sisi tuliapa tukiwa pamoja? Afu leo hii unakuja kuingiza hisia za kimapenzi kwenye kazi. Unajua unazingua kiasi gani? Unajua unazalisha jeshi kiasi gani wewe? Masharti uliopewa unayakumbuka? Sisi haturuhusiwi kuwa na mapenzi, haturuhusiwi kuingia kwenye mahusiano, hata kuwa na ndoto hizo, hata kuweka hisia kabisa. Lakini cha ajabu wewe umekuja kuingiza hisia za kimapenzi na mhalifu. Hiyo inaingia akilini kwako?
Ulichokijua Panyatozi sio mhalifu. Mimi nimemfuatilia, nimemchunguza, nimegundua sio mhalifu kabisa kama nyinyi mnavyodhania.
Hey, enough. Unachokiongea unakielewa wewe? Yule ni mhalifu. Je, kama anakuigizia? Mhalifu atabaki kuwa mhalifu tu, kwa sababu yule ana madhambi yake na atahukumiwa kutokana na madhambi yake. Lakini sio wewe kuja kuingiza mapenzi katika kazi. Aisee, umenizalilisha sana na umeniumiza kiasi fulani. Umeniumiza sana unajua. Yaani wewe sio mdhaifu. Jeshi limekuamini, mkuu kakuamini mpaka kukupa hii kazi. Alafu leo hii unakuja kuingiza mapenzi kwenye kazi. Umeharibu sana na kuonea huruma sana yeni, kwa sababu ulilolianzisha basi ni kubwa sana, na moto uliouwasha hauwezi kuzimika hata kwa maji. Na kusikitikia sana yeni. Cha kukushauri tu kama ndugu yangu au kama askari mwenzangu au kama yule mtu ambaye nilipitia mafunzo pamoja, na kushauri yenu ni bora ukajisalimisha mwenyewe katika jeshi, kwa sababu tripu hii mimi nitakukamata. Haijalishi hata kama ulishakuwa askari mwenzangu, sitokuwa na huruma yenu, kwa sababu nipo katika kazi na nilishakula kiapo kama mwana, nikaja kukukamata.
Mimi usinichanganye, mtajua wenyewe mtakaofikiria yeye ndio hivyo, lakini ndio nishakwambia Panyatozi sio mhalifu na ndio nishampenda.
Sitakuonea huruma.
Yamenogea, yamenogea, mimi yamenogea, uwe mapenzi yamenogea, yamenogea, mimi yamenogea, ona mimi mapenzi yamenogea, yamenogea, mimi yamenogea, mimi mapenzi yamenogea, yamenogea, mimi yamenogea.
Kazi na kazi, mapenzi na kazi, wapi? Inakuwaje mama?
Masaji kwa mdomo analisha baby,